William Ruto sasa anadai aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ni mtu tapeli, mfisadi na mwenye chuki. Rais Ruto aliyasema hayo huko Vihiga katika ziara yake ya mkoa wa Magharibi ambapo anazindua miradi tofauti ya maendeleo. Rais hata hivyo anasema yuko tayari kuungana na kila mmoja akiwasuta wakosoaji wake akiwemo Gachagua, akisema ndoto yao ya kumwondoa mamlakani mwaka 2027 ni ndoto atakayoizima na mapema. Huyu hapa mwanahabari wetu Kevin Mutai na taarifa hiyo kwa kina.
Katika ziara yake ya mkoa wa Magharibi, Rais William Ruto aliipiga debe serikali yake ya pamoja.
Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Basi
Halikadhalika alimzomea aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua akisema mitego yake ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila ilimnasa na kumtema nje ya serikali.
wale ambao wameshindwa na kazi, kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama, na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Na ndio umeona ameleta viongozi wengi kutoka mirengo mbalimbali, wale walikuwa pamoja na sisi wakati wa kampeni, wale walikuwa na mrengo mwingine. Sisi zote we are pulling in one direction to develop our country.
Rais amewataka wakosoaji na wapinzani wake kujiandaa vilivyo kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2027, akiendelea kuzama katika ngome zilizoshikiliwa na upinzani katika uchaguzi uliopita.
Kabla ya 2027 tuwe tumeongeza 300,000 metric tons, ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka nje. Nyinyi kama wakulima mzalishe, na kati ya miradi ambayo itatusaidia kuongeza mambo ya kuzalisha mchele Kenya ni hii ya Budalangi. And that is why nimekuja hapa makusudi. Na mimi nataka mnihakikishie jameni, nikifanya hii kazi na nyinyi mtafanya sehemu yenu.
Kwa sababu sasa umekuja hapa, tuko pamoja kwa mambo yote, si ndio? Si tuko pamoja sasa, tusaidiane.
Iko wengine nasikia wakisema Ruto must go. Go where? Muri baramu musangalire mwami
Juhudi zake za kuiunga mkono azma ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika ikionekana kumpa umaarufu sana, baadhi ya wandani wa Odinga wakisema.
Kama Ruto president anapigia Gwambo kura, na sisi hapa wengi tumekuwa wafuasi wa Gwambo. Sasa na wewe uko na shida gani? Unataka tena kubishana na Ruto? Si Ruto lazima apange baba, na sisi ndio tupangane na yeye. Wangapi wanakubali hiyo kwamba tushikane namna hiyo?
Mungu halali, tuombe, huenda na itakuwa Raila atakuwa mkubwa wa African Union Commission,
Rais akishikilia wito wake wa kushirikiana na viongozi wote pasi na kujali mirengo ya kisiasa, jambo linalozidi kumpiga jeki na kupata uungwaji mkono hasa kutoka kwa wanasiasa.
Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja.
na tunataka tuungane. Mimi hata sasa huyu ndio party leader wangu, na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Kenya ishikane kabisa.
Rais anaendelea na ziara yake ya siku 6 katika mkoa wa Magharibi. Kevin Mutai, NTV.
Daktari William.
Na katika pumzi